Muulizaji anasema sisi ni watumishi crew, yani anakusudia watumishi ndani ya ndege katika shirika fulani la ndege kalitaja. Anasema shirika hilo linatulazimisha kugawa ulevi ndani ya ndege, na tumezungumzia sana kuondolewa ugawaji wa ulevi, lakini hatukupata muafaka kwa viongozi, na wametutisha kwa kutuachisha kazi iwapo tutashtaki au tutagoma kugawa ulevi. Anasema nini hukumu yetu juu ya jambo hili na shirika hili, ikiwa sisi wanatulazimisha kugawa ulevi kazini na sisi tunahitaji kufanya kazi kwa ajili ya maisha? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba haimjuzii kabisa Muislamu kugawa ulevi, yani kutoa ulevi na kuwapa watu kwa ajili ya kunywa au kuchukua au kununua na mengineyo, kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa bai'aha wa mubta'aha wa 'asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulata ilayhi, ambayo imepokewa na Abu Daud na wengineo. Mwenyezi Mungu ameulaani ulevi na mwenye kuunywa na mwenye kuutilizia, yani kuwapa wengine kunywa, na mwenye kuuza, mwenye kununua, mwenye kukamua, mwenye kutaka akamuliwe, mwenye kuubeba na mwenye kuchukuliwa akapelekewa. Kwa hivyo wote wameingia katika laana, na kama tunavyojua laana maana yake ni mtu kutoka katika rehma Mwenyezi Mungu, kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanasema wenye ilmu kwamba haimjuzii kabisa Muislamu kutilizia watu ulevi. Kwa hivyo katika hali kama hii wanatakiwa hawa Waislamu wajiepushe na jambo hili, wawachie wasiokuwa Waislamu. Na mara nyingi katika ndege wapo waliokuwa si Waislamu. Kwa hivyo kazi ile wao waiepuke, waachie waliokuwa si Waislamu. Ikiwa ndio hapana budi wanataka lazima waifanye, basi wao wasifanye, waachie wasiokuwa Waislamu. Vinginevyo basi hawana budi watafute kazi nyingine. Ikiwa haiwezekani hilo kabisa, wasibaki katika laana Mwenyezi Mungu, basi watafute kazi nyingine. Na bila shaka mtu atakapoacha jambo fulani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa badala yake lililokuwa bora zaidi kuliko hilo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atampa njia ya kutokana na matatizo na atamruzuku kwa namna ambayo hakutarajia. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumtegemea Mwenyezi Mungu, na ikiwa mtu atatia nia kwamba jambo hili analiacha kwa sababu tu anataka kumcha Mwenyezi Mungu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atampa jingine lililokuwa bora na lenye kheri zaidi kuliko lile ambalo kaliacha, na yeye ndiyo kumtosheleza mja wake. Na bila shaka kuhusiana na swala jingine ambalo anasema ikiwa wao wameshtaki au wamefikisha suala hili katika Wizara ya Wakfu na Mambo ya Dini, je, wizara hiyo si itakuwa inachukua jukumu badala ya wao? Kwa nini haiwezi wizara hiyo kuingilia? Jawabu ni kwamba inategemea nidhamu inayofuata katika nchi. Ikiwa wizara imepewa madaraka yake nayo inahusiana na kutoa fatwa, basi fatwa zinatoka, lakini kuingilia mambo ya wizara nyinginezo ambazo pengine ndizo zilikuwa zinaruhusu jambo hilo, inakuwa si jambo ambalo linafanyika kikawaida.
Kwa sababu wao wanasema, na kwa kweli mimi nimewahi kusikia hata mufti wetu mkuu wa Oman Samah Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa, katika fatwa zake zilizokuwa zikitangazwa katika TV ya Omani, basi alikuwa ameziomba yani hizi sharikat zile za ndege au mashirika ya ndege kwamba waache kutoa ulevi katika ndege, watu waache kabisa kuchukua ulevi katika ndege na kuutoa ndani ya ndege. Kwa hivyo kwa kusema tu mashekhe wanasema na wanazinasihi hizo kampuni za ndege, lakini lilobakia tena wao hawana uwezo wa kuwalazimisha, kwa sababu ndege hizo si ndege za Wizara ya Wakfu, hazimo katika madaraka yao, na kwa ajili hiyo wao hawatachukua jukumu madamu washasemea, washatoa fatwa, washatoa nasaha, basi wao washafanya wajibu wao, iliyobakia tena wengineo kutekeleza, na wasipotekeleza itakuwa jukumu ni lao wenyewe. Lakini wafanyakazi kulazimishwa kufanya makosa haya, bila shaka wao watabeba jukumu, kwa sababu hawakulazimishwa kushikiwa silaha wakatishiwa kuuawa au kuumizwa na mengineyo. Ingawa kweli wanaweza kukosa kazi, lakini kama tulivyosema na wanaposema mashekhe wa ilmu kwamba mtu hatakiwi ashikilie kazi ambayo ndani yake anafanya haramu, na akiwa ataiacha kwa nia ya kumtii Mwenyezi Mungu, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atampa badala yake kazi iliyokuwa bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki na yeye ndiye anamtosheleza mja wake anapomtegemea. Na Mwenyezi Mungu atawafanikisha ndugu zetu hawa waweze kutokana na kosa hilo na awajalie wapate maombi yao yasikilizwe au awape badala njema. Wallahu muwaffaqu lilkhair wa huwa a'lam wa ahkam.